Utamzaa mwana, jina lako utamwita Yesu, atakuwa mkuu. Kwa hiyo Mungu alikuwa mbinguni, Yesu akaletwa hapa duniani. Wanaletagwa duniani kupitia kuzaliwa. Airport ya kutua wanapotoka mbinguni ni tumbo la mama. Si umenielewa? Airport. Wamama mna bahati sana. Mna bahati sana. Yani airport. Na ndio maana ukiona shetani anapenda kuonea sana wamama. Kwa sababu ndio airport, ndio bandari. Wanapotoa kwenye kifua cha Mungu mbinguni, Mungu anawaleta moja kwa moja, wanaingia kwenye tumbo la mama. Pap. Usifikiri umetokea kwa baba yako. Never. Baba yako yeye alichofanya, ana mbegu milioni 200 au 300 wametoka, wanaswim, yani wanaswim. Ndani ya mwili wa mwanamke kuna hali ya acid ambayo wengine wanafia njiani, wanashindwa kupenya, wale wanakimbizana, wanakimbizana, kimbizana, wakimbizana, wakiingia kwa pamoja mapacha yale, akiingia mmoja, akiingia tu yai linafunga. Alafu yai lina kawaida, akiingia mbegu ile linapiga nuru, piu, mwanga. Scientifically kabisa, piu, mwanga. Kumbe mtu anaanza kwa nuru bwana. Kumbe maisha yanaanza kwanza, ujue cha kwanza maisha yanaanza kwa kukimbizana. Kwa mbio yani. Ni wewe tu unayetaka kulale alafu Mungu akuletee. Wakati maisha yanaanza kwa race, kwa kukimbizana, kimbia, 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 kimbia. Ikiingia mbegu moja pap, yai linafunga, haitaki zingine. Wengine aya wanauawa. Mwezi mwingine tena mama anapata siku zake. Wengine tena wanaingia hao hao tena pu anauawa, aya. Kwa hiyo wewe sio ajali ya mapenzi. Hata kama waliokuzaa ni vichaa au walifanya dhambi, yani wewe ni mpango kamili wa Mungu kuwepo hapa duniani. Umenielewa? Wamefariki wengi ili wewe uishi. Wamezimia wengi ili wewe uendelee. Wamekata tamaa wengi lakini wewe upo. Na hatima yako imepangwa vile vile na itatimia vile vile. Anayeamini aseme haleluya. What God has designed for you shall never fail. He orchestrated for you to be what he wants you to be. Sasa tupige hatua kidogo sasa, unisikilize vizuri. Hakuna mtu aliyepo ambaye hana kazi. Sasa kwa hiyo huyu ni mwanaume na huyu ni mwanamke. Sikiliza vizuri. Kila mwezi kuna yai linapevuka ndani ya mwili wa mwanamke. Likipevuka lile yai lisipokutana na mbegu likarutubishwa, lile yai linakufa. Ndiyo mwanamke amesema amepata siku zake. Maana yake hiyo yai lilikuwa liwe mtoto. Na kisayansi yale mayai yanavyopevuka unaweza kuyahesabu. Kwa sababu kama kila mwezi yai moja inapevuka, ukihesabu miezi mingapi utakayoishi duniani, unaweza kujua ni mayai mangapi ambayo umepevusha ambayo hayakufanikiwa kurutubishwa kuwa watoto. Si kama unanielewa? Sayansi nyepesi. Kwa mfano mwezi huu umepata siku zako, maana yake ingepata mbegu angekuwa mtoto. Mwezi ujao tena ukapata hivyo hivyo, kwa sababu alikupata mbegu ndio maana unapata siku zako. Lakini mwanaume yeye hayuko hivyo. Mwanaume yeye zipo tu, hazina siku, hazina mwezi. Asubuhi zipo, mchana zipo, jioni zipo. Na ndio maana mwanaume anaitwa baba. Baba haimaanishi ni mwanaume au mwanamke. Wengine wanachanganya. Baba sio mwanaume. Baba ni asili. Baba ni chanzo. Baba ni originali. Na ndio maana hata Mungu anaitwa baba, sio kwa sababu ni mwanaume, kwa sababu ni asili ya uhai, ni mwanzo wa uhai, ni origin ya uhai. Unanielewa eh? Ndio maana mtu unayeolewa jiandae kumheshimu mumeo. Mwanaume na mwanamke ni watu wawili tofauti. Mwanaume na mwanamke ni watu wawili tofauti. Nilikuwa naongea na binti yangu Haika, mama askofu, nikamwambia, namwona tumbo mjamzito, nikamwambia wanaume wangekuwa wanaruhusiwa kutunga mimba ungeona vituko vya ajabu. Ungemwona mwanaume na tumbo lake amepanda juu ya bati anapiga msumari. Lakini wanawake wametengenezewa uvumilivu, yani analibeba polepole, anatembea polepole.
Yaani ungemwona mwanaume mjamzito anasema nimechoka bwana, leo sikubali bwana. Leo sikubali mtoto huyu mpaka utoke. Lakini wanawake wamepangiwa upole, unyenyekevu, na ndio maana wenyewe wepesi wa kuumizwa na kitu kidogo na wanawekaga vitu moyoni, tofauti na wanaume. Mwanaume anaweza kuwa na kitu mwanaume kidogo tu kidogo tu, baadaye akasema na wakati fulani na mwaka fulani na muda fulani. Wanaume ikiisha imeisha. Wanaume wamepewa na Mungu moyo wa kuangalia the big picture. Nyumba, gari, big picture. Lakini unapotoka mbinguni hakuna mwanaume wala mwanamke. Watu wote ni wana wa Mungu. Na ndio maana kule mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, mtaishi kama malaika. Kwa hiyo ile hali ya mwanaume au mwanamke ni hali ya nje ambayo tumetengenezewa na Mungu ili wana wa mbinguni wapate kushuka. Labda niseme mfano hivi. Mbinguni kuna watoto wengi wa Mungu ambao Mungu anataka walete duniani kwa ajili ya kufanya kazi duniani. Wengine wanasayansi, na ndio maana unaona wanasayansi waliobadilisha sayansi kama kina Isaac Newton, waliogundua zile sheria tatu zile za motion. Alikuwa mzee wa kanisa yule. Unaona kina Kelvin, unaona kina Faraday, wote wanasayansi wakubwa walikuwa wacha Mungu wote. Ndio waliofanya ndege zikaruka. Sheria hizo ndizo zinafanya ndege zinaruka zile. Wameshushwa kina Boilers, wameshushwa kutoka mbinguni na Mungu akaweka kwenye tumbo la mwanamke, alafu ili kusudi advance dunia tusafiri kwa urahisi. Zamani kusafiri kutoka Mashariki ya Kati kuja hapa kwa upepo wa monsoon inakuchukua miezi 6. Unasubiri upepo uje tena kwa matanga kabla engine ya diesel au petroli haijavumbuliwa miezi 6 tena. Leo unatoka hapa kwenda Marekani, unarudi unakwenda. Siku moja mimi nilikuwa na mkutano Washington, nilikuwa na mkutano New York. Nilipokuwa na mkutano New York ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Nina mkutano Alhamisi, niko New York. Lakini likapatikana jambo la muhimu kurudi Dar es Salaam. Jumanne nikarudi Dar es Salaam mpaka hapa Dar es Salaam. Nikafanya hicho kwa dakika 15. Siku inafuata nikarudi New York nikahubiri mkutano wa Alhamisi. Unanielewa? Hii ina maana gani? Mungu anawaleta watu kutoka mbinguni, kila mtu amemjaza kitu cha kwake. Yaani kule mbinguni sote tupo, lakini tuko ndani ya Mungu. Nakosa lugha ya kuelezea, lakini nielezee hivi. Kwa maana Mungu akamfanya mtu katika mavumbi ya ardhi. Mtu katika mavumbi ya ardhi ni huu udongo wako. Udongo. Akampulizia pumzi ya uhai puani mwake. Huyu ndiyo mimi. Huyu lile dongo limelala hivi, akapuliza lile dongo ambalo ni pumzi ya Mungu, lilipogusa pumzi ya Mungu hii ambayo ndiyo mimi, ilipogusa dongo akawa mtu. Kwa hiyo wewe ni muunganiko wa viwili, pumzi ya Mungu ambayo ndiyo wewe na dongo ambalo limetoka kwenye ardhi ambao ndio mwili wako. U mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Huyo haambiwi mimi, linaambiwa dongo langu. Sasa mwanaume kwenye mwili wake amejazwa mbegu za madongo, za kutengeneza madongo kama haya anayo mwanaume. Mwanamke naye amejazwa yai la kutengeneza madongo. Mungu alipoumba mara ya kwanza hakuwa anataka anaumbaumba kila siku. Nimeumba leo alafu kesho naumba tena. Angekuwa bize mno, aumbe wa China, aumbe wa Korea, aumbe wa Japani, aumbe Norway. Akasema ni muumbe mmoja, alafu naye nimjaze uumbaji kwenye mwili wake ili niwe rahisi. Akajaza mwanaume mbegu za kujaa kabisa milioni 200, 300 na kitu. Akamjaza mwanamke naye mayai ili asije akazaa kwa kutotoa. Akasema we yai bwana liwe linakomaa mara moja kwa mwezi. Ikitokea mbegu zimeingia angalau mapacha, hata mapacha wawili, watatu, wanne inawezekana. Lakini ili uweze kulea na kunyonyesha na nini, Cerelac haikuwepo zamani. Ng'ombe hawakuwepo zamani. Ng'ombe walikuwa wanakaa polini. Wanakuja kuanza domestication, historia ya kwanza kuwafuga na kuwatoa polini imeanza juzi juzi tu. Kwa hiyo mwanamke alikuwa ananyonyesha tu. Kwa hiyo Mwili wa mwanamke una yai, mwili wa mwanaume una mbegu ya dongo. Wakiwa na mahusiano tayari mbegu inaingia, mwili unatengenezwa. Mwili unapotengenezwa tumboni, Mungu sasa aliyepuliza mara ya kwanza ukatoka ndani yake. Mpaka sasa hivi kuna watoto wako ndani ya Mungu. Mungu anawatoa ndani yake sasa, anamwekea yule mwanamke ndani ambaye una mimba, katoto kamo, unawekwa wewe sasa pap. Mnakuwemo wawili. Mmoja ni mali ya baba na mama ambaye ni wa nje, wa pili ni mali ya Mungu ambaye ni wa mbinguni, na ndio original na ndio wa milele na ndio jasusi wa mbinguni huyo. Umeelewa sasa? Kwa hiyo sisi hapa tuko wawili. Wa nje anafanana na dongo la baba au dongo la mama, au amechukua kwenye dongo la baba au la mama akaunganisha unganisha akatoka kivyake vyake. Wa ndani anafanana na Kristo na huwezi kumuona. Ndani hakuna mzungu, hakuna mchina, hakuna mkorea, hakuna muhindi, hakuna Mmarekani. Ndani wote wanafanana. Ndani hakuna mrefu, hakuna mfupi, hakuna mwembamba. Kila anapotolewa anakuwa na jukumu lake. Hebu sema jukumu lake. You have a divine assignment. Maana yake Mungu mwenyewe akiwa kama roho anasema hivi, mimi nataka niende Tanzania kwa sababu mimi kama Mungu nina kazi Tanzania ya kufanya, mimi Mungu mwenyewe. Lakini mimi Mungu mwenyewe badala ya kwenda nimeamua nimtume mwanangu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akafanya nini? Akamtuma mwanae. Nimeamua nimtume mwanangu. Anakuchukua wewe sasa, amekujaza jukumu fulani, ukawe mwalimu mzuri sana, ukawe designer mzuri sana, ukawe mhubiri mzuri sana, anakuleta duniani. Maana yake ni Mungu anatenda kazi kupitia kinywa chako na mikono yako na akili yako na moyo wako, na hakuna utakaposhindwa, maana ukishindwa ameshindwa yeye, na ukifanikiwa amefanikiwa yeye. Rakapashiki barabati. Hakuna mahala utashindwa. Na ndio maana in the kingdom there is no defeat. Kwenye ufalme wa Mungu ukijaribu jambo halijafanikiwa, sio kwamba umeshindwa. Ina maana tu kwamba Mungu anataka ujaribu kwa njia nyingine. Try in another format. You did not fail. Hakuna kushindwa. Wala mtu aseme nilianza duka eti nikashindwa. Ulianza duka, Mungu hajakutuma duka. Hajakutuma duka. Ndio maana alisema tu kwamba mwanangu sijakutuma hapa, kwa hiyo sasa na watuma wezi waje walichukue ili kusudi nikurudishe kwenye ile hali yako. Wewe kimsingi ni mhubiri, au wewe ni pharmacy, au wewe ni nesi, au wewe ni sikutuma hapa mambo ya maduka. Anawaruhusu wezi, nendeni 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 nendeni, wanakuja kuliiba. Sio kwamba umeshindwa, hujashindwa. Mungu anakutengeneza uanze upya tena. There is no setback in the kingdom. When you see setback, it is a preparation for moving back. Setbacks are a preparation for a setup. Yani hutakufa kabla hujamaliza ulichoitiwa na Bwana. Umenielewa nilichosema? Kwa sababu Mungu ndiye amekutuma uje, yani kwa maana ndiyo Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kunia kwetu. Yaani wewe unapotaka kitu unasema wewe unataka, kumbe actually sio wewe, ni Mungu atendaye kazi ndani yetu kupitia kutaka kwetu. Yani nataka kabisa, yani mimi nataka kabisa, sio wewe, kumbe ni Mungu anayetaka kupitia utashi wako. Na ndio maana kuna kiu ya jambo ndani yako, hata kama wangekuzuia wakakuwekea ukuta, lazima utaruka fence uende ukafanye lile jambo, kwa sababu liko ndani yako, ni sehemu yako. Umenielewa eh? Umenielewa? Kwa hiyo hukuanza ulipozaliwa. Sasa kwa hiyo ulishushwa kutoka mbinguni. Mbinguni wamesema kabisa, mimi Mungu nataka nikafanye jambo fulani duniani, lakini huyu mwanangu ndio nimemjaza uwezo wa kufanya hili jambo, mwanangu nenda. Ndipo sasa baba na mama wanakutana, baba anafanya kazi Tunduma, mama anafanya kazi Tanga. Inatokea tu baba ni fundi umeme, amehamia kule Tanga juzi juzi. Mama yako na yeye siku ikatokea umeme umekatika, Akapiga, jamani, naomba bana jamani, fundi wa umeme aje anisaidie jamani. Huyo kaka akaja, labda emergency wa TANESCO wakaja pale, akafunga vizuri vizuri. Nipe namba yako ya simu, siku nitakapokuwa na ninge nitakupigia tena. Ampa namba ya simu. Siku nyingine umeme, Mungu anakata tena umeme. Lengo la Mungu ni kwamba nataka huyu kaka ndiye aje kuwa mume. Kila mtu alivyokutana na mumewe ni kimaajabu ajabu tu yani. Yani kunakuwa na siku ambayo ndio yani kitu fulani kitokea, ama wengine hata mligongana na gari, yani unamgonga, unanigonga, unanigonga wewe vipi wewe? Unagonga wewe, wewe sutulie. Unamwona yule kaka amekugonga lakini anakutuliza, wewe tulie, akakutuliza. Baadaye mnawasiliana, akakulipa, baadaye tunywe kahawa pamoja, baadaye unaishi wapi, baadaye unaitwa, baadaye njoo, baadaye I love you, I love you, baadaye ana mele, ana mele, mnashangaa. Kumbe sio kwamba hayo ni mapenzi yenu, ni kwamba Mungu anatengeneza kitu fulani kwa ajili ya future. Muujiza wako uko pale pale, waache wacheke. Your tomorrow is loaded. Hallelujah.